Nini?
Unaenda wapi? Na ni nini yenye umeficha hapa?
Mke wangu wacha.
Hebu.
Mke wangu ni Biblia, ni Biblia.
Biblia unaenda nayo wapi?
Kwa kanisa.
Kwa wewe leo uende kanisani wewe. Hey, nishangae sana. Hebu nione huko.
Wacha.
Yaani unabeba kitabu ya mtoto?
Kitabu gani mke wangu ni Biblia?
Hebu achilia. Hii ndio Biblia.
Sasa mke wangu ni nini? Si ni Biblia?
Siku hizi ni Biblia, kitabu ya mtoto unaenda kukunywa nayo pombe. Kwani mwanaume aina gani lakini?
Umeamka na kisirani zako.
Hakuna kisirani yenye nimeamka nayo. Venye unaenda hivi. Naomba tu Mungu hata ushikwe huko.
Wewe ndio ushikwe, nani ashikwe?
Utashikwa, utashikwa.
Nani? Nani? Wacha kunichanganya.
Utashikwa.
Mimi nishikwe mimi?
Na sija kuchanganya na bado.
Nimesha kunywa pombe miaka mingi sana.
Unaona leo ukirudi kwa hii nyumba, pengine si mimi.
Unataka kuangalia nishike?
Pengine si mimi.
Eh?
Leo utashikwa.
Wacha tu nisikie yako tu masa tu watu. Mke wangu. Aya, ndio hiyo chukua.
Hii kitabu ya mtoto hata hujui nilinunua pesa ngapi. Kazi yako tu ni kukunywa.
Pesa gani? Walimpea kwa kanisa. Wacha Nipe basi mia niende nikunywe pombe.
Walimpea kwa kanisa.
Yaani baba, unawezaje chukua kitabu yangu ende kwenda kukunywa pombe? Uko na akili mzuri?
Unaona sasa umefunza mtoto tabia mbaya.
Si tabia mbaya, ni ukweli kwa sababu hata yeye anajua ako na baba mwenye hana akili.
Mimi sina akili, si ndio?
Mtoto wangu, chukua kitabu yako uende uweke kwa nyumba.
Yaani hadi umefunza mtoto, unaona venye unanirudisha, ninakwambia venye unanirudisha.
Enda, lakini unaona venye umeenda hivyo, haurudi kwa hii nyumba.
Nyonyo wapi?
Hautarudi kwa hii nyumba. Leo mpaka ushikwe.
Kama ni yako, kama ni nyonyo.
Mpaka ushikwe.
Nani ashikwe nani?
Haya wewe enda tu tutaona.
Maybe nyanya yako ndiye ashikwe.
Usinipigie yako simu.
Nani akupigie?
Nimekwambia ondoka.
Ngongo.
Lakini mimi hata kama nimezeeka, lakini miaka bado inanikubali nikamate kidogo na kabebu pia nakaona kako sawa. Ai, na watu hapa ni wengi. Ebu Simple. Simple. Hello. Simple.
Yes.
Habari.
Poa.
Sasa wewe tena umeenda kugotea bibi
Hebu nisaidie
Sasa
mwingine na
pombe.
ai, no, mwache pombe yangu kwanza, mwache pombe yangu.
kitabu.
Sasa huyu mtoto ameenda sijui wapi huko.
Odian. Mama.
Eh, mzuri.
Habari? Uko mzima mamangu?
Niko mzima.
Naona unashughulika mama.
Eh.
Lakini mama, mimi nimekuja lakini akili yangu hata haiko sawa mama.
Kwa nini?
Yule mwanaume, mama, mwanaume ananisumbua. Yaani yeye asubuhi pombe, mchana pombe, usiku pombe, hata ashughulikii watoto.
Na si nilikuwa nakwambia?
Yaani mama, hata njia ingekuwa inaambia watu. Watu hawangekuwa wanapata taabu.
Nilikwambia tu vizuri mtoto wangu, usiende huko tunaenda kuoleka huko, ati utateseka. Sasa ona, umeanza sasa kuja kuniambia sijui mara, sijui pombe, sijui nini.
Sasa mama, kama we mama yangu mzazi, unaweza ni advice ya aje?
Na sasa mimi nitakuadvise hivi. Huyo ni bwana yako. Vile mlipatana mimi sikukuwa huko. Nilikuwa huko kweli?
Haukukuwa mama.
Sikukuwa huko. Na nilikukanya ukakataa. Sasa nyinyi muishi tu na amani, bora ufanye tu biashara yako. Wewe acha tu alewe, akienda huko aende, lakini wewe ukae wapi? Kwa nyumba. Kama hauna kitu ya kukula, toka kuja, kama iko uchukue upelekee watoto wakule, lakini ukae kwa nyumba yako.
Ni sawa mama, nimekuelewa. Lakini huyo mwanaume hata ukafanya biashara, kama anabeba vitabu za watoto anaenda kuuza. Yaani ni ukae tu na yeye, yani unamchunga kama yeye mtoto mwenye anatambaa.
Si uambie mkuru ripoti ama sabuchifu umpeleke huko.
Lakini mimi naombanga tu Mungu siku moja huyo mwanaume nikisikia tu eti ako ndani, mama sikudanganya hata sitaienda kumuona.
Utachinja kuku ukule.
Tena sana.
Baba watoto. Na utakaa kwa
Kwani?
Lakini mimi hata kama nimezeeka, lakini miaka bado inanikubali nikamate kidogo na kabebu pia nakaona kako sawa.
boma yake.
Nitakaa na hata sitaenda kumuona. Wewe ni sawa mama, acha nikimbilie watoto. Nimeacha tu watoto peke yao.
Sasa ingia kwa jikoni utafute chakula iko ubebe upelekee watoto.
Ni sawa mama.
Mi wacha nifanye niendelee nikifanya kazi yangu hapa kidogo kidogo.
Haya mama.
Mtoto nilimwambia wachana na huyo mwana.
Sijakujua jina lakini ngoja kidogo.
Hebu nisaidie hapo.
Ndio hiyo, usimalize yote.
Simple nimalizane naye.
Aki.
Alafu we, bosi be, bo, the dead guy.
Boss lady.
Huyo
Ngoja kidogo. Simple kwanza. Simple.
Hagi boy wangu anasema anaingia Lukhiho, simuoni mpenzi wangu hani.
Hao imekuwa kuja
Aish.
Tena Lukhiho.
tukaishie
Eh.
Na Lukhiho si
pombe.
Ah.
Lukhiho, Lukhiho imeanza.
Hapo hapa tukaishie pombe.
Bwana huyo jamaa nampenda.
Lukhiho imeanza na yeye amechelewa, si tuongee na wewe.
Anajua kazi, mimi napendanga kutegemea.
Anajua kazi kuliko mimi.
Anajua kazi. Ah.
Ngoja, ngoja, we ngoja.
Ah.
Anajuaje kazi kuliko mimi?
Usijaribu bado kujaribu
Mimi ni dere.
Wewe ni
wewe.
Wacha nikuambie mimi ni dere.
mzee. Sasa wewe mzee pia anaweza kazi wewe.
Wewe ni mzee. Ndio ni kijana.
Oh, unaweza.
Eh?
Ndio ni
Wewe unaweza na kazi
Wanaweza.
kijana.
wewe.
Kwa nini mnachanganya ama mnachanganyika?
Ndio ni kijana.
Oh, kwa hivyo mimi naongea na nani na Kabebu, sio nyinyi wote hapa.
Eh? Mambo, uko mzima?
Ya.
Eh, muonekana mmeshafika.
Semaje?
Mapema ndio best.
Mapema.
Habari.
Mapema ndio best
Ai,
Ah,
ndugu yangu.
babe.
kaeni mtulie. Kaeni mtulie.
Ai,
Mlikuwa mmeagiza pesa ngapi?
Ngoja.
500.
Eh?
500.
Hiyo yote mimi nalipa, sawa?
Eh.
Eh.
Bebu, bilu yangu iko kando, unajua mpenzi.
Ah, hiyo yako iko kando na ilikuwa leo twende wapi?
Na sawa, walipie na mimi usinilipie.
Tunaenda Sanya Resort.
Mimi usinilipie. Na do kidogo.
Mbona unakasari?
Na huyu sasa huyu anaishi ako na shida gani?
Wachana na huyo, pombe inamsumbua kwa kichwa.
Acha aende.
Pombe yote pombe tunali?
Ah, mapenzi pia inaelewesha, si pombe peke yake.
Tunalipa. Ai baby.
Mimi sasa tunafurahi nini?
Huyu mzee alikuwa amewapea pesa. Alikuwa amekupea pesa.
Hapana, mimi simjui.
Hajakupatia?
Hajapeana.
Mzee, kama unajua umechoka na kukaa kupiga story na watu unaenda.
Ndiko mando bikonde nyala no danu kulwana. Kuna kitu kama hiyo. Akabebu hango ujana bando kusangara weni king, weni king. Kabebu kangu.
Wachana na huyu, sawa?
Unaniharibia bwana, wacha kuji.
Na niliwaambia, nilishawaambia muangalie watu mnakaa nao hapa. Huyu unaweza kaa naye akuibie simu. Eh? Tayari mmeshalewa na mnakaa na mtu mwenye anaweza waibia. Eh? Abebo, ongea nisikie, ongea tu nisikie.
Ai babe, mbona unakaa na mademu zingine huko?
Sasa nikae wapi? Si nimekaa tu hapa.
Oh, so kuja hapa baby unibebe.
Hapana, acha kwanza nimlipe kwanza pombe.
Ai baby.
Sasa nyinyi ongea nisikie, ongeeni nisikie.
Leta. Leta ho.
Ndio hiyo anja.
Kunyweni. Hii bili ni yangu mimi, sasa ndio mimi ndio kusema huku.
Bambe.
Vijana. Nini mnafanya hivi?
Ah, wacha kuita watu vijana, wacha unaita watu vijana aje na wewe ni nani sasa?
Kijana jipeleke polepole.
Acha huwezi kuni ndani wapi?
Ukicheza utalala ndani sasa.
Wewe ni askari.
Unajua utalala ndani sasa hii. Sikia.
Ona msiogope, sawa?
Serikali inakataa watu kunywa pombe, wewe kazi yako ni kuleta wasichana hapa na hiyo panga yako itafanya nini?
Msiogope. Ngoja na niko na panga. Wewe.
Wewe unajua niko na moto hapa, unataka nitoe moto?
Wewe umetoka kitesheni gani?
Cheki, cheki, hebu kuja hivi kwanza.
Ah, babe.
Wewe ndio unajifanya kuja hapa kwanza. Bebu ndio nini hapa? Kuja hapa. Wewe ni mjinga namna gani? Kazi yako ni kupeleka watoto wenyewe kwa pombe.
Wewe.
Kuja hapa na focus manze. Kuja hapa.